السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ndugu zangu Waislamu watukufu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni ndugu zangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutenda anayoyaamrisha na kuepuka anayoyakataza, na kwa kufanya hivyo ndiko kujishindia radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, kama tulivyoelezwa kwamba unwani ya muhadhara huu ni akhlaqul mar'ati almuslima, yani tabia za mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke ambaye ameitakidi katika moyo wake, ni mwanamke ambaye alitamka kwa ulimi wake alla ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Huyu ni mwanamke wa Kiislamu ambaye aliikubali la ilaha illa Allah kwa moyo wake na akaitamka kwa ulimi wake, na akimaanisha kwamba atayafanyia kazi na kuyatenda yale yote yanayotakiwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke anayezikubali nguzo sita za imani, anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anauamini ufalme wake na utendakazi wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani ar-rububiyya. Anaukubali utendakazi wa Mwenyezi Mungu na ufalme wake kuanzia uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuruzuku kwake na kuhuisha kwake na kufisha kwake, na kila ambalo ni katika vitendo makhsus kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke anayeitakidi kupwekeka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada, kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Anaitakidi hivyo na hivyo ndivyo anavyoishi. Si kwamba anaitakidi hivyo na maisha yake yanakwenda kivyengine, ya kwamba anayestahili kuabudiwa ni Allah, kisha ikawa katika maisha ya mwanamke huyo anaabudiwa mwingine asiyekuwa Allah, kwa kuchukuliwa mambo fulani ambayo ni ibada Mwenyezi Mungu kayachagua afanyiwe yeye, akafanyiwa kiumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke anayeamini, anayethibitisha Majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake anayaitakidi na kuyatamka majina hayo na kuyafanyia kazi. Mwanamke wa Kiislamu akishamuitakidi Mwenyezi Mungu ya kwamba analo jina As-Sami' na kulitamka hilo ya kwamba Mwenyezi Mungu analo jina As-Sami', kwamba ni mwingi wa kusikia, basi uishi katika matendo yake, bali katika maneno yake akawa anaishi kulingana na jina hili As-Sami', kwa kuwa mwanamke huyu atakuwa anaona haya Mwenyezi Mungu ambaye ni As-Sami' kumsikia sauti yake ikizungumza mambo au ikiyatoa mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Hivi ndivyo anavyotakiwa na ndivyo anavyokuwa mwanamke wa Kiislamu. Anaona haya akilikumbuka jina la Mwenyezi Mungu analolithibitisha Al-Basir, ya kwamba Mwenyezi Mungu asimuone pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala hapamridhishi. Yani awe anaishi na anageuka geuka katika maisha yake ya kila siku ndani au katikati ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakiwa yamemzunguka, anaogelea katikati ya majina ya Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo anavyotakiwa mwanamke wa Kiislamu awe, na hivi ndivyo anavyokuwa mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke anayewakubali na kuwaamini mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ala ra'sihim Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Anaamini hivyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwachagua miongoni mwa waja wake, miongoni mwa wanadamu, baadhi yao akawafanya ni wajumbe wake kwa wenzao. Yeye aamini hivyo ya kwamba wako mitume, wako manabii miongoni mwa wanadamu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuamini hivyo si kwamba aitakidi na kujua tu, lakini kinachotakiwa ni utendaji kazi. Walifanya uzuri baadhi ya wanazuoni walioieleza maana ya ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kwamba Muislamu anapotamka ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, maana yake ni kwamba ankula kiapo kwamba yeye atamtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wala si kwamba ni maneno tu anatamka, lakini ni kiapo na ni ahadi ya kwamba yeye atamfuata na atamtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika yale atakayoyaamrisha, na ni kiapo na ni ahadi ya kwamba yeye atayawacha na kuyaepuka yote aliyoyakataza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuyakemea, ya kwamba ni ahadi na ni kiapo ya kwamba yeye atayathibitisha na atayasadikisha yale yote ya ghaibu yaliyofichika aliyoyaeleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa awe namna hiyo, na hivyo ndivyo anavyokuwa mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke anayeamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao viumbe malaika. Anao viumbe malaika. Viumbe hawa si katika wanadamu wala si katika majini, bali ni jinsi maalumu ya viumbe amewaumba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwaita jina hili la malaika. Anaamini ya kwamba malaika hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka katika makundi mengi tu, na yako ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujulisha ima kwa kitabu chake au kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazi tofauti tofauti akawapa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawa malaika ni miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watukufu. Hivi Muislamu akiamini kwamba wapo viumbe wanaoitwa malaika, huwa anahisi kwamba yuko na uns, yuko na pumbao la yeye kumpumbaza. Anahisi ya kwamba yeye anao suhba, anao urafiki mwema katika safari yake ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba hayuko peke yake katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anahisi ya kwamba anayo nusra na usaidizi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia viumbe wake hawa Ambao wako Mwenyezi Mungu amewawakilisha ya kwamba ni wenye kuwanusuru na kuwatetea waumini pindi wanapokumbwa na kupatwa na matatizo. Viumbe hawa malaika ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lolote analowaamrisha, viumbe hawa malaika ambao hawana haraka yoyote wanayoitenda ila baada ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chilia mbali kwamba kuna watu utaja Uswahilini kwetu huku kwamba kuna malaika walioasi Mwenyezi Mungu wakafungwa kifungo cha kwamba sijui wasipate maji ya kunywa sijui nini. Hizi zote ni ngonjera, ziko ni ngonjera hizi kwamba malaika walifungwa sijui miguu juu vichwa chini wasipate maji ya kunywa. Uswahilini huku ukionekana na mzee nyumbani au na mama wa mwaya maji kwa nguvu wakemewa kweli kweli. Maana ukimwaya kwa nguvu yale maji yatarukaruka, watapata matoni, malaika wale watalambalamba, sio? Kwa hivyo hizi zote ni ngonjera na hizi ni ngano za watu wa kale. Malaika Mwenyezi Mungu amewasifu ya kwamba la yaasuna Allah fima amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu katika lile alilowaamrisha. Hawamuasi Mwenyezi Mungu katu, analoamrisha Mwenyezi Mungu ndilo watendalo. Wayafaluna ma yu'maruna, na wao wenyewe hawatendi lolote ila baada ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikawaje hawa wakaasi? Kwa hivyo hizi ni ngonjera hizi. Kwa hiyo malaika, Muislamu mwanamke, bali ni sote Muislamu mwanamume, ila tu unwan imemtaja Muislamu mwanamke, lakini ni sote, ni kila Muislamu anatakiwa aamini kila malaika ambaye alitajwa kwa jina lake, ima katika kitabu au katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, athibitishe kwamba yupo malaika anayeitwa jina kadhaa, kama vile Malik khazinun nar, kama vile Malakul Maut aliyewakilishwa kuzitoa roho za wanadamu na kuzitenganisha na miili yao, na wala haitwi Israil kama watu wengine wanavyosema. Haya ni majina ambayo, au hili ni jina ambalo halikuthibiti katika habari iliyo sahihi ya kwamba malaika wa kutoa roho aitwa Israil, lakini malaika wa kutoa roho aitwa Malakul Maut kama alivyotajwa katika Qur'ani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wale ambao hawakutajwa katika majina, mwanamke wa Kiislamu anatakiwa aamini hivyo tu ya kwamba malaika Mwenyezi Mungu aliwaumba na ni wengi sana, wako ni wengi sana, anayejua idadi yao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke ambaye anaamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kikiwa kitukufu zaidi ni kitabu cha Qur'an alichopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambacho kitabu hicho ndiyo Uislamu wetu, ndiyo Uislamu wetu tunaotakiwa kuushika. Anatakiwa Muislamu mwanamke aamini hivyo, na vitabu viko vingi, ila anatakiwa aviamini vile vilivyotajwa kwa majina yake, na vile ambavyo havikutajwa kwa majina basi awe ataviamini kwa ujumla, ya kwamba Mwenyezi Mungu anavyo vitabu alivyoviteremsha juu ya waja wake manabii, juu ya waja wake mitume wake alayhi salatu wassalam. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa aamini ya kwamba ipo siku ya mwisho. Anatakiwa mwanamke wa Kiislamu ya kwamba aamini siku ya mwisho, kwamba ipo siku ulimwengu huu utamalizika na viumbe wote watasambaratika na kuondoka katika ulimwengu huu, na kwamba yapo maisha ya baadaye. Baada ya kuondoka viumbe wote walio hai na kufa, Mwenyezi Mungu atawahuisha kwa muda anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huko ndiko kutakakokuwa na malipo. In khairan fa khairun, endapo mtu alitenda kheri katika maisha haya basi atalipwa kheri, na endapo alifanya mabaya basi atalipwa kwa mabaya yake. Muislamu mwanamke ni yule ambaye anaamini kwamba ipo kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliandika katika kitabu kabla hajaumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000.
Kwamba aliandika kila kitu kitakachokuwa katika ulimwengu wake wa juu hadi wa chini mpaka mwisho wa maisha yote ambayo yalikuwa, ambayo yatakuwa mpaka mwisho wa ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mtume sallam kwamba kitu cha kwanza alichokiumba ni kalamu, akaiambia iandike, ikamuuliza niandike nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiambia iandike kila litakalokuwa, kila litakalokuwa mpaka mwisho wa ulimwengu, na kalamu ikaandika. Kwa hiyo aamini maandiko haya, Muislamu wa kike awe anaamini maandiko kama haya, na Muislamu aamini ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuhukumu katika ulimwengu huu. Ulimwengu ni wa Allah, na awe ataamini kwamba miongoni mwa kadar ni kwamba halifanyiki katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liwe la kheri au liwe la shari, ya kwamba haliwi katika ulimwengu huu ila kwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, hatuko katika kuyasherehesha haya na kuyazungumza haya, ila twayataja ni kama kumbukumbu kwamba mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke wa aina gani, na kwamba vipi anatakiwa awe Muislamu wa kike ili awe ni mwanamke wa Kiislamu. Haya tuliyoyataja yote yanatakiwa kuyaamini, na lengo kubwa ni kuyafanyia kazi, kuyafanyia kazi. Ikiwa ataamini kadari ya Mwenyezi Mungu, vipi anavyotakiwa aishi na kadari ya Mwenyezi Mungu? Vipi anatakiwa aishi na kadari ya Mwenyezi Mungu? Awe na adabu na kadari ya Mwenyezi Mungu. Lolote linapokuwa, lolote linalofanyika, basi aridhike katika moyo wake, liwe la kheri, liwe la shari. Kama vile ambavyo anafurahikia la kheri, basi vile vile aridhike linapotukia la shari na la kuumiza nafsi. Awe ataishi kivitendo na imani kama hiyo. Na vile vile ikiwa ni imani ya siku ya mwisho, anatakiwa vile vile afanye adabu na kipengele hicho cha kuiamini siku ya mwisho, na aone kwamba vipi ataishi na imani hiyo kivitendo na kimaneno. Kwa maneno yake yawe yanakwenda sambamba na imani ya siku ya mwisho, yani awe hatamki isipokuwa lile ambalo lamridhisha Mwenyezi Mungu na litamletea yeye faida siku ya mwisho, na awe yale yote ambayo yatamletea yeye madhara na matatizo siku ya mwisho awe ni mwenye kuyaepuka. Mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke ambaye anaamini kwamba lolote ambalo ni lenye kumwepuka katika ulimwengu wa Allah halikuwa ni lenye kumpata, halikuwa ni lenye kumpata, na lolote ambalo litampata basi aamini kwamba halikuwa ni lenye kumkosa. Hivyo ndivyo alivyomwandikia Mwenyezi Mungu, na wino ushakauka, halibadiliki. Hizi ndizo itikadi anazotakiwa Muislamu wa kike kuwa nazo ili awe ni Muislamu wa kike. Ndugu zetu Waislamu, hatuko katika kuzungumzia itikadi ya Muislamu wa mwanamke, lakini tuko katika kuzungumzia akhlaq na tabia za Muislamu mwanamke. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa, pamoja na hayo tuliyoyataja, awe ni mwenye kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada, awe ni mwenye kumtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada. Na ibada kama walivyoeleza wanazuoni, alivyoeleza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba ibada ni jina lililokusanya kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda na analiridhia. Jambo hilo linaingia miongoni mwa ibada. Kwa hivyo lolote ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipenda na lolote ambalo linapotendwa Allah Subhanahu wa Ta'ala uridhia, basi jambo hilo ni ibada. Kwa maana ya kwamba jambo hilo halihalisi kufanywa ila afanyiwe yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeyote Muislamu atakapokulifanya afanye ili kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, afanye ili Allah afurahi, wala asilifanye jambo hilo kumfurahisha mwingine yeyote, hata nafsi yake. Asilifanye kwa kufurahisha nafsi yake, bali alifanye kwa kumfurahisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumridhisha au kutaka radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndugu zetu Waislamu, utakuta kwamba wengi miongoni mwetu sisi Waislamu, hasa tukimzungumzia mwanamke wa Kiislamu, utaona jambo hili linakosekana au lina mapungufu makubwa. Utaona kwamba mwanamke wa Kiislamu ujisahau, akawa maisha yake ni ya kuridhisha viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hajali ya kwamba Mwenyezi Mungu akasirika, achukizwa, au Mwenyezi Mungu apenda aridhia, hajali kamwe. Bali mwanamke wa Kiislamu utaka kuwaridhisha na kuwafurahisha maswahiba wake. Mwanamke wa Kiislamu utaka labda kumfurahisha mumewe, bali hata ndugu zake na wazazi wake, kwa kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii, kwa kufanya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Wengi katika Waislamu wa kike hasa, utaona katika suala kama la hijab ambalo tutalitaja, wengi wanawacha hijab kwa sababu labda wazazi wanachukia nyumbani. Wengi wanawacha hijab kwa sababu watakimbiwa na maswahiba zao, marafiki watamtoroka. Wengi wanawacha hijab kwa sababu mitaani labda upachikwa majina kadha wa kadha. Wanawacha hijabu, wakipita uambiwa waoneni hawa nao kama tumbiri vile. Yani mambo kama hayo basi yanamfanya mwanamke wa Kiislamu asiangalie tena ya kwamba Mwenyezi Mungu aridhika ama haridhiki. Ambapo Muislamu wa kike bali hata Muislamu wa kiume atakiwa hamu yake kubwa iwe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na radhi zake. Asitizame mwingine yoyote yule, asipepese kulia wala kushoto, amuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yake moja kwa moja, ya kwamba Mwenyezi Mungu aridhika ama haridhiki. Ikiwa Mwenyezi Mungu aridhika, basi Muislamu anatakiwa aendelee afanye lile aliloazimia kulifanya, na endapo atakuwa Mwenyezi Mungu haridhiki, basi hata kama ulimwengu mzima utaridhika, Muislamu wa kike haruhusiwi kuendelea na aliloliazimia. Ni haramu kuendelea kulitenda lile aliloliazimia. Muislamu wa kike tulivyotaja, anatakiwa amtakasie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada, wala asimshirikishe na chochote kile. Asichukue lolote ambalo ni ibada akalifanya kwa kumridhisha fulani au fulani asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au asichukue lolote ambalo ni ibada ya Mwenyezi Mungu lamfurahisha na alipenda yeye akaligawanya katikati, akawa huku ataka kumfurahisha Mwenyezi Mungu na huku akusudia kumfurahisha fulani. Hii vile vile haitakikani, ni miongoni mwa shirki, na ndio huitwa riya, ya kwamba afanya ibada amfanyia Mwenyezi Mungu, lakini katika moyo wake amuonyesha fulani kwamba yeye ni mchapakazi, kwamba yeye ni abid au ni abida, kwamba yeye ni abida. Haya ni mambo ambayo hayatakiwi kuwa katika maisha ya mwanamke wa Kiislamu. Wa min dhalika, miongoni mwa hilo ni mwanamke wa Kiislamu anatakiwa kusimamisha swala za faradhi, kusimamisha swala za faradhi, jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelichagua katika matendo ya wanadamu, katika matendo ya wanadamu akalifanya kwamba ndilo tendo kubwa na ndilo tendo bora zaidi alilolichagua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Ibn Mas'ud alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ayul a'mali afdalu, kwamba ni amali gani ambayo ni bora zaidi Mwenyezi Mungu aipenda kuliko zingine, akasema sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha, ni swala kuiswali kwa wakati wake. Hili ndilo tendo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lampendeza zaidi kuliko matendo mengine yote. Akhawatuna, Waislamu wa kike, utapata katika jambo hili wana upungufu mkubwa sana, kwa kuwa wengi wao huitoa swala nje ya wakati wake, ikawa wanatoka na wanaondoka katika ubora aliyoutangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao huiswali swala kinyume na wakati wake.
Hawaiswali kwa wakati, hasa wanapokuwa majumbani. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mujtamaa aliyoulea yeye mwenyewe, ilikuwa wanawake wanafadhilisha kuswali jamaa msikitini, ijapokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatangazia ya kwamba kuswali nyumbani kwao ndio bora zaidi, lakini msikitini waliporuhusiwa wanawake, basi wakalitilia maanani jambo hilo, ruhusa hii wakasisitizika nayo, wakawa ni wenye kuhudhuria misikitini katika swala za faradhi na hata katika swala zingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba mimi wakati mwingine huingia kwenye swala nikataka kurefusha swala ile, kisha nikasikia mtoto yualia, nikajua kwamba mtoto huyo amlilia mamake yuko kwenye swala, nikafupisha swala kama ile. Haya ni maneno au ni maana, ni tafsiri ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati mwingine aiswali swala akusudia kurefusha swala ile kisimamo chake, asikia mtoto yualia, ajua kwamba mtoto huyo hakuna kinachomliza ila amlilia mamake aliyefungika kwenye swala hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam aifupisha swala kama ile. Jambo hili ndugu zangu Waislamu latuonesha hasa Muislamu mwanamke ya kwamba vipi wanawake wa Kiislamu hata wale wenye watoto wachanga walivyolitilia maanani jambo la kuswali swala misikitini pamoja na jamaa. Vinginevyo utapata wanawake wetu wa Kiislamu wa zama zetu walio chini ya himaya zetu, yani wake zetu na watoto wetu, utapata kwamba jambo hili la kuswali jamaa msikitini kana kwamba limetangazwa kwenye mafundisho kuwa ni haramu. Aweza kaa mwaka mzima asihudhurie hata swala moja ya faradhi msikitini na jamaa, kana kwamba alimsikia shekhe akisema ni bid'a. Wallahi, kana kwamba alimsikia Shekhe Naamani akisema labda swala hili ni bid'a. Yani mwaka mzima hata swala moja kuiswali jamaa msikitini. Hivi ndivyo wake zetu, ndivyo wanawake wetu wa Kiislamu. Lakini ni kinyume na wanawake wa Kiislamu walivyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kinyume na wanawake walivyokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha asema, kunna nisaul mu'minat, walikuwa wanawake wa Kiislamu, wanawake wa Kiislamu walikuwa yashahadna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakihudhuria pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam salata alfajri. Mama Aisha aitaja salata alfajri pamoja na uzito wake na ugumu wake, lakini Mama Aisha atusifia ya kwamba wanawake wa Kiislamu, yani maswahaba wa kike, walikuwa wakihudhuria swala ya alfajiri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, mutalafiatin bimurutihinna, wakiwa wamejifungafunga na nguo zao, yani wamevaa hijabu zao kamili. Asema thumma yanqalibna ila buyutihinna, kisha wanarudi kwa majumbani, hina yaqdina salata, pindi tu wanapomaliza kuswali. La yaarifuhunna ahadun min alghalas, hali ya kuwa hakuna yeyote anayewajua kwamba yule mfulani yule mfulani, kwa sababu ya kiza. Yani swala ikimalizika tu wao wana yubadirna alabwab au yubadirna baba almasjidi, wanatangulia na kuwahi mlango wa msikiti, wanatoka kabla wanaume hawajaanza kutoka msikitini. Mahalu shahid ni kwamba wanawake walikuwa wakihudhuria zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika salatul fajri. Hizo swala zingine usiulize. Ikitajwa salatul fajri ni kwamba hizo zingine usiulize. Kinyume na akhawati leo. Kwa hivyo akhawati wayasikie maneno haya na uwe mfano wao wa kuigwa ni wanawake wa Kiislamu waliolelewa chini ya malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo hili wala lisitafutiwe sababu ya kwamba siku hizi Njiani, sijui kuna mateja, sijui kuna nani, lisitafutiwe sababu yoyote. Hakuna zama ambazo zimekosa watu wakorofi. Jambo kama hili liliwahi kutokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke kutaka kubakwa na mtu akiwa njiani akielekea msikiti, lilitokea. Pamoja na yote hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawakataza wanawake wa Kiislamu kwenda misikitini. Hili ni tukio moja, utuka mara moja kwa mtu mmoja, ima katika mwaka mara moja au katika miaka mara moja. Kwa hivyo lisiwe sababu hili kwamba fulani alitoka enda msikitini akapokonywa pochi. Msikitini pochi la fata nini? Aishai alfajiri pochi la fata nini? Ala kulli hal, lisitafutiwe sababu jambo hili ya kwamba kuna nini kuna nini. Kwa hivyo wanawake wa Kiislamu ni wabaki majumbani wasende kuswali msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili alilitilia uzito na akalisisitiza kwa kuwaamrisha au kuwakataza wanaume wa Kiislamu akisema, la tamna'u nisaakum almasjida, musiwazuieni wake zenu misikiti, musiwazuieni wake zenu misikiti. La tamna'u nisaakum almasajida, musiwazuieni kuwakataza wake zenu misikiti. Wa buyutuhunna khairul lahunna, ijapo majumba yao ndio bora kwao, ni bora kwao kuswali nyumbani, lakini waruhusuni, wakitaka kwenda msiwanyime kwenda kuswali misikitini. Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ana wivu sana na mkewe, ana wivu sana. Lakini pamoja na hayo yote, mkewe alikuwa akiswali msikitini. Watu wamuhurumia, wakimwona Umar hana raha, alivyo na wivu, watu wanajua ya kwamba huyu Umar hana raha kwa sababu mkewe ameenda msikitini. Mpaka kuna watu walimfesi mkewe na kumuuliza, bibi, wewe si wajua kwamba bwana wako ana wivu sana, wamumiza akikuona kwamba wenda msikitini? Mama wa Kiislamu akawauliza, sasa ni jambo gani la mzuia asinikataze? Wale watu wakajibu jibu wanalo kwamba kinachomzuia Umar asikukataze ni neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, kwamba musiwazuieni, musiwakataze vijakazi wa Mwenyezi Mungu kwenda katika misikiti ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu watukufu, hatufai sisi kuwazuia wake zetu majumbani, wala haifai kwa mwanamke wa Kiislamu kukaa muda wote huo pasina kuhudhuria msikitini swala ya jamaa, hata mara moja kwa wiki, hata mara moja kwa siku, hata mara moja kwa mwaka. Umaliza miaka bila kuhudhuria hata swala moja msikitini, ambapo wanawake wa Kiislamu hawakuwa hivyo, bali mwanamke wa Kiislamu alikuwa akihudhuria swalatul Jumua. Swalatul Jumua ni jambo ambalo lilipewa kipaumbele kabisa. Mwanamke wa Kiislamu leo ubakia katika nyumba yake tangu pale aliposikia ya kwamba mwanamke wa Kiislamu kuswali swalatul Jumua kwake si wajibu, kwake si lazima. Basi mwanamke wa Kiislamu aliufunga mlango wake tangu alipoyasikia hayo, mpaka leo hajaufungua. Hajaswali Ijumaa, haswali Ijumaa. Ijumaa la tuqimu laha waznan, haipi uzito wake. Anaswali hamu, anaswali ushabiki. Amuuliza mama fulani, utaenda? Kama ataenda naye ataenda, na kinyume chake ni kinyume chake, yani kama hataenda hataenda. Huu ni ushabiki. Lakini wanawake wa Kiislamu walikuwa wakihudhuria Ijumaa kwa ajili ya manufaa na faida zinazopatikana katika Ijumaa. Wanakwenda kusikiliza khutba za Ijumaa, wanakwenda kupata ukumbusho, watu huita chakula cha moyo, watu wanakwenda kupata. Mwanamke wa Kiislamu Ummu Hani bintul Haritha ibn Nu'man asema, akhadhtu Qaf wal Qur'an al Majid, kwamba mimi niliichukua, niliihifadhi suratu Qaf wal Qur'an al Majid. Asema ma akhadhtu Qaf wal Qur'an al Majid, sikupata mimi kuihifadhi suratu Qaf wal Qur'an al Majid illa an lisani Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Isipokuwa niliihifadhi kutoka ulimini mwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana yaqra'uha kulla jum'atin ala al-minbar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na desturi ya kuisoma suratu Qaf kila Ijumaa juu ya mimbar. Asoma suratu Qaf. Tamwomba Sheikh Naamani atuambie baadaye Mtume alikuwa akisoma wakati gani juu ya mimbar pale, baada ya khutba, katikati ya khutba ama mwisho wa khutba, atatueleza baadaye inshallah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na desturi ya kusoma suratu Qaf akiwakumbusha waumini kwa sababu ya mazito yanayopatikana ndani ya sura hii kila Ijumaa juu ya mimbar. Mwanamke huyu alipata kuihifadhi sura kama hii kupitia kutoka kwenye ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu wa kike, hadithi hii ama athari hii inatupatia picha kamili ya kwamba mwanamke huyu alikuwa hana ghiabu ya Ijumaa, alikuwa hatoweki kwenye Ijumaa ila kwa dharura sana. Hii picha inatuonesha ya kwamba mwanamke huyu alikuwa akidumu kwenda Ijumaani, kwa sababu lau kama alikuwa hadumu asingepata kuhifadhi sura kama hii. Lakini alikuwa hakosi, zikisomwa aya za kwanza yupo, zikisomwa za pili yupo, zikiisha zikianzwa tena yupo, zikirudiwa rudiwa yupo, mpaka akahifadhi sura kama hii. Mwanamke huyu Ummu Hani bintu Haritha ibn Na'man hakuwa kioja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke mwingine Ukhti Amra binti Abdurrahman asema pia maneno kama hayo kwamba akhadhtu Qaf wal Qur'an al-Majid, mimi nilihifadhi Qaf wal Qur'an al-Majid min fiya Rasulillah, kutoka kinywani mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaum al-jum'a, wa kana wa huwa yaqra'u biha, na alikuwa Mtume akiisoma sura hii ala al-minbari fi kulli jum'a, juu ya mimbar kila Ijumaa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hasa Waislamu wa kike, hivi ndivyo anavyotakiwa awe mwanamke wa Kiislamu. Si Ijumaa wala si makawanda ya ilmu. Anatakiwa mwanamke wa Kiislamu kujitoa muhanga kuhudhuria katika vikao vya ilmu. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyopokea Imam Bukhari ya kwamba wanawake walimuomba siku Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe siku maalum, iwe siku maalum ya mafundisho ya wanawake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa siku maalumu, akawachagulia siku maalumu na mahala maalumu ambapo watakusanyika. Kwa hivyo jambo hili mwanamke wa Kiislamu halijakuwa bid'a, halijakuwa bid'a. Jambo hili halijakuwa bid'a la kwamba wanawake wakusanyike mahala fulani siku fulani pamoja, au akiwepo shekhe fulani, mwanachuoni fulani, kwa ajili ya kuwapa mafundisho yanayowahusu wanawake wa Kiislamu. Jambo hili halijakuwa uzushi katika Uislamu. Wanawake wa Kiislamu walikuwa wakihudhuria hata swala za matokeo au swala za matukio kama vile al-kusuf. Walikuwa wakihudhuria swala ya kusuf wanawake wa Kiislamu, walikuwa hawaachwi nyuma. Mama Fatima bintu Qais, mmoja wa wanawake wakongwe almuhajirati al-awwal, wale wanawake waliofanya hijra mwanzo mwanzo, asema nudi fi nas, walitangaziwa watu anna salata jamia, kwamba salatu jamia, as-salatu jamia, ilitangazwa namna hii kwa watu. Asema fantalaqtu fi man intalaqa minan nas, asema nikaenda mimi miongoni mwa walioenda katika watu. Kwa mwanamke huyu aliposikia as-salatu jamia, as-salatu jamia, hakusita, hakubaki kwake nyumbani, bali alienda moja kwa moja msikitini ili kwenda kuangalia kuna lipi jipya, lipi limetukia, kwenda kuangalia. Na ikiwa kuna fundisho jipya naye alipate likiwa moto moto kutoka kinywani mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo utapata wanawake wa Kiislamu inawekwa muhadharati kama hivi na sehemu zinginezo na nyakati zinginezo, lakini mwanamke wa Kiislamu hubakia kwake nyumbani na labda ni jirani wa msikiti, wala hashughuliki kamwe. Ni kinyume na wanawake wa Kiislamu waliotangulia ambao wanatakiwa wawe vielelezo Vya Waislamu wa kike wa zama zetu tulizo nazo. Mama huyo asema fantalaqtu fi man intalaka minan nas, nikaondoka nikaenda miongoni mwa walioenda kwenye mwito miongoni mwa watu, ila almasjidi, msikitini. Asema fasallaitu maa rasulillah, nikaswali pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu. Fakuntu fi safi almuqaddami minan nisa, nikawa katika safu ya kwanza ya wanawake. Wa huwa alladhi yali almuakhira minan rijal, na ndio ni ile safu inayofuatia safu ya mwisho ya wanaume. Mama huyu namna alivyokuwa mwenye kukimbilia kheri, mama huyu alivyokuwa mwepesi kukimbilia kwenye mwito ulioagizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam uitishwe, utangazwe, alikuwa katika safu hii ya kwanza. Ijapokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita safu ya kwanza ya wanawake ya kwamba ndiyo safu mbaya kabisa, ndiyo safu mbovu katika safu za wanawake, kama vile alivyoita safu ya mwisho ya wanaume inayofuatia wanawake kwamba ndiyo safu mbovu, safu mbaya katika safu za wanaume. Lakini pamoja na hayo, anatakiwa Muislamu wa kike akiwa yeye ndiye wa kwanza kufika msikitini, basi awe katika safu ile, akae katika safu ile na aswali katika safu ile, aswali katika safu ile, kwani kila jambo endapo liko na disadvantages zake, basi lazima litakuwa lina advantages zake vile vile, kwa sababu kutangulia kuna advantages zake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kukaa nyuma vile vile na kuchelewa au kujichelewesha pia kuna disadvantages zake, yani madhara yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwanamke huyu asema kwamba akawa katika safu ya kwanza ya wanawake, ile inayofuatia ya wanaume ya mwisho. Mwanamke huyu si kihoja katika jambo hili. Mwanamke mwingine Asma bintu Abi Bakar asema kusifati shamsu ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, jua lilipatwa, Waswahili husema lilishikwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema faqadaitu hajati, nikatekeleza haja zangu, nikajiandaa. Thumma ji'tu wa dakhaltu almasjida, kisha nikenda nikaingia msikitini. Faraaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qaiman, nikapata Mtume sallallahu alaihi wasallam ansimama. Faqumtu ma'ahu, nikasimama pamoja naye, pamoja na waliosimama naye. Fa atala alqiyam, Mtume akaswalisha swala ndefu sana, akarefusha kisimamo, akarefusha kisimamo, yani akasoma sura ndefu sana. Hatta raaituni uridu an ajlisa, mpaka wallahi nikatamani kukaa. Thumma altafitu, kisha nikawa na pepesa na piga jicho, ila almar'ati dhaifati, kumtizama mwanamke mwingine dhaifu, mtu mzima. Ha? Kuna mtu mzima pambizoni mwangu, safu ya mbele yangu, mtu mzima zaidi yangu, naye vile vile anaswali akiwa amesimama. Sasa mimi kila ninapotamani kukaa, nikimwona yeye ankazana, yuko ngangari, ansimama, asema kwamba fa aqulu hadhihi adhafu minni, asema sasa mimi nikae, si aibu hii eh? Yule ni dhaifu kuliko mimi, mtu mzima ansimama, mimi na nguvu zangu nikae. Fa aqumu, asema naendelea kuswali nikiwa nimesimama. Faraka fa atala rukuu, Mtume akarukuu akarefusha rukuu. Thumma rafa rasahu, kisha akanyanyua kichwa chake. Fa atala alqiyam, akarefusha tena kisimamo. Hata lau anna rajulan jaa, mpaka ikawa laiti mtu ataingia wakati huo, khuyila ilaihi, atadhani annahu lam yarka, kwamba mtume haja rukuu, kumbe anrukuu akasimama tena. Thumma nsarafa, mtume akaswali hivyo mpaka alipotoa salamu. Wakad injalati shamsu, alitoa salamu hali ya kuwa jua lishaachiliwa, hali ya kuwa jua lishaachiliwa. Fakhataba nnasa, akawahutubia watu. Fahamidallaha wa athna alaihi, thumma qala amma ba'du alhadith. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu watukufu, wanawake wa Kiislamu walikuwa hawabaki nyuma. Wanawake wa Kiislamu walikuwa wakihudhuria misikitini kwa malengo mengi, kwa malengo ya kutekeleza swala za faradhi na kwa malengo ya kupata fadhila kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa malengo ya kupata thawabu za wale wenye kwenda msikitini asubuhi au jioni, kama alivyosema Mtume sallam kwamba man ghada ila almasjidi au raha, kwamba yeyote atakayerauka asubuhi kwenda msikitini au akaenda msikitini wakati wa jioni, Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia siku ya Kiyama karamu maalum. Amemwandalia karamu maalum mtu kama huyo. Kwa hiyo wanawake wa Kiislamu hawataki kuachwa nyuma kujishindia fadhila kama hizo. Wanawake wa Kiislamu hawabaki nyuma, wanahudhuria misikitini endapo kutakuwa kuna durus, muhadharat, na katika siku za Ijumaa kupata khutba za Ijumaa, kupata mafundisho ama ukumbusho, na hivyo ndivyo inavyotakiwa wanawake wa Kiislamu wawe. Inavyotakiwa wanawake wa Kiislamu wawe. Jengine tunalolitaja kwa mnasaba huu wa salatul kusuf ni mwanamke huyo Asma bint Abi Bakar aeleza tena kisa chake cha kuhudhuria swala hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini. Asema kwamba kama sallallahu alaihi wasallam khatiban, yani baada salati al-kusuf, kwamba Mtume alisimama kuwahutubia watu. Fadhakara fitnatal qabr, akataja fitna za kaburini, akataja fitna za kaburini ya kwamba Waislamu watakuwa ni wenye kufitinishwa au kufitiniwa katika makaburi yao, watakuwa ni wenye kuhojiwa na kuulizwa katika makaburi yao. Asema mwanamke huyu kwamba falamma dhakara dhalika, alipofika Mtume salam katika hilo kwenye hutuba yake, alipofikia mahala pa kulitaja hili la fitna ya kabri, kwamba Waislamu watakwenda kufitiniwa katika kaburi zao, asema dhajja almuslimuna dhajjatan halat baini wa baina an afhama akhira kalami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asema jambo hilo lilipotajwa, basi Waislamu walipiga ukelele ambao ulinizuia mimi nisiyafahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomalizia mwisho. Asema mwanamke huyu kwamba falamma sakata dhajijuhum, ule ukelele wao ulipotulia, qultu lirajulin qaribin minni, nilimwambia mwanamume mmoja aliyekuwa karibu na mimi, aliyekuwa safu za mwisho za wanaume, nilimwambia ei, barakallahu fika, Mwenyezi Mungu akubariki. Madha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhiri kalamihi, hii maneno ya Mtume ya mwisho alikuwa asema nini mpaka watu wakapiga ukelele? Angalia mwanamke wa Kiislamu namna alivyokuwa akitilia umuhimu mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ya Uislamu. Yani hataki hata neno moja limpite, hataki hata neno moja limpite. Neno la mwisho tu alilomalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulisikia vyema, basi alimuita mwanamume mmoja aliyekuwa karibu naye akamuuliza. Naam, kwa mwanamke wa Kiislamu alikuwa namna hii ya kwamba hataki fundisho lolote limpite, hakubali kuachwa nyuma. Mwanamke wa Kiislamu vile vile anatakiwa kuhudhuria hata salatul Eid, na hili ni mashuhuri sana, ni maarufu sana, min an yudhkar, kuliko kulitaja katika muhadhara kama huu, ila tutataja tu kumbukumbu anayoitoa Ummu Atiya radhiyallahu ta'ala anha akisema kwamba kunna nu'maru an nakhruja yawm al-Eid, tulikuwa tukiamrishwa sisi kutoka siku ya Eid, tusibaki majumbani, tusibaki majumbani. Leo jambo hili pamoja na umashuhuri wake, lakini limekosa nafasi katika maisha ya Muislamu wa kike kwetu, hasa siku ya Eid limekosa nafasi. Mwanamke wa Kiislamu upika vyakula kuanzia jioni mwezi unapoandama wa Eidul Fitr, mwezi wa Shawwal, upika mavyakula kuanzia mwezi unapoandama. Wallahi ataendelea kupika mwanamke wa Kiislamu, ataendelea kupika mpaka wanaotoka kuswali Eid kwenye musalla wanarudi nyumbani, bado yeye wapika tu. Wallahi alazim, mwanamke wa Kiislamu ataishilia kupika siku nzima ya Eid, usiku wake na mchana wake, si siku ya Eid peke yake. Wallahi mpaka uwe chonjo wewe baba, lakini hata swala za faradhi zitampita kwa ajili ya kupika na kuandalia wageni, zitampita kwa kuandalia wageni. Kwa hivyo mwanamke wa Kiislamu hatakiwi kuwa hivyo. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa ajipe nafasi, kila jambo alipe nafasi. Faradhi za Mwenyezi Mungu zipate nafasi ya kwanza, tena nafasi kubwa. Kisha nawafil, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zipate nafasi ya pili. Mwanamke wa Kiislamu nafasi ya tatu ndiyo nafasi ambayo ataipa nafsi yake katika yale mambo yaliyo halali, katika mambo yaliyo halali. Lakini huenda labda matatizo haya husababishwa na kina baba, kwa sababu ameandika listi nzima ya vyakula vipikwe. Ameandika listi akapeana pale nyumbani kwamba nikija vyote viwe viko tayari. Kama nikija vyote viwe viko tayari. Baba wa Kiislamu, siku ya Eid si upike chakula kimoja cha tosha? Kwani jamani, chakula kimoja si Eid? Ha? Chakula kimoja si Eid, viwili si Eid. Lakini utaona subhanallah, ha? Utaona namna mkeka kama ni meza ilivyojaa vyakula tofauti tofauti. Utashangaa. Na ni vyakula aina moja vyote. Ha? Utaona vyakula ambavyo vyatokana na ngano, karibu vyakula 7 vyatokana na ngano. Utaona vyakula ambavyo vyatokana na nyama, karibu vyakula 3. Ha? Kuna kababu, kuna sambusa za nyama, kuna rojo la nyama la viazi. Yani subhanallah. Kana kwamba yani subhanallah tuliumbwa kwa ajili ya kula. Ha? Wallahi ni aibu kwa Muislamu. Aibu kwa Muislamu wa kiume wala wa kike, ni aibu wallahi, ni aibu. Ni aibu. Na si Eid peke yake, Ramadhani ndivyo tulivyo. Ramadhani ndivyo tulivyo. Mavyakula upikwa vikakosa kuliwa. Israfu tupu tunaifanya ndani ya Ramadhani, mwezi wa kukimbilia radhi za Mwenyezi Mungu. Waislamu wengi tunatoka na hasira za Mwenyezi Mungu. Nakhruju min Ramadhan hali ya kuwa sisi ni ikhwana shaitan. Mwenyezi Mungu antaja innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, kwamba watu mubadhirin, wafujaji wenye kufanya israfu ni ndugu za mashaitani. Na sisi tunakuwa wafujaji wakubwa Waislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mengi yanatupita, mengi yanatushinda. Leo Ramadhan ilikuwa Waislamu zamani wakijivunia Ramadhan ulikuwa ni mwezi wa siha, mwezi wa uzima. Muislamu anapoifunga Ramadhan akaimaliza, anatoka akiwa mzima, siha yake bukhair. Ukimwona anyongeka kidogo mwili wake, baadhi ya mafuta yanadondoka, lakini mwili wake una nguvu, ni mzima. Ukifanya muswafaha naye ukampa mkono, utajua kwamba huyu mtu ni mzima afya yake. Lakini leo Waislamu sisi wa zama hizi tunatoka ndani ya Ramadhan hali ya kuwa tu wagonjwa. Laiti kama kuna mahala Waislamu siku moja wa msikiti Mazrui hapa, wacha wa misikiti mingine, tufanyeni siku labda Ramadhani moja, Ramadhani ikimalizika twendeni tukapangeni foleni kufanya check up tuone. Utapata Waislamu waliokuwa ni wagonjwa wa presha imezidi, na aliyekuwa hana presha imeanza. Utapata Muislamu amezukwa na ulcers, alikuwa hana. Yani wallahi matatizo, matatizo, matatizo. Muislamu alemea. Ndio kwanza Ramadhani ikimalizika amepata nafasi ya kulipiza usingizi, hana ishai, hana alfajiri. Badala ya kuwa awe anolewa kama kisu vile, awe anapata zaidi mara 10 zaidi alivyokuwa akipata. Lakini Muislamu anadorora, bali kuanguka kabisa kabisa.